Kwa majina naitwa Vumila Julius Simbeye, msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa hakika ameweza kuwa msimamizi mkuu katika zoezi la uandikishaji ambalo lilikamilika hivi siku ya jana. Kimsingi nianze kwa kutoa shukrani kwanza kwa viongozi wa vyama vya siasa kwa ushiriki wao mzuri tangu tulivyoanza zoezi na mpaka tulivyomaliza zoezi hili. Hii imeonyesha ni kwa namna gani sasa mapinduzi ya kisiasa yamefanyika na yanaendelea kufanyika ndani ya nchi yetu. Ushiriki wao umekuwa ni chachu kubwa kwa watu kuona umuhimu wa kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kwenye uchaguzi ambao unatarajia kufanyika tarehe 27 Novemba 2024. Lakini kipekee ni shukrani kwa timu ya uratibu ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya halmashauri ya mji Kasulu, lakini shukrani zingine nyingi kwa wasimamizi wasaidizi wote ngazi ya kata na ngazi za mitaa. Lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kutoa shukrani zangu za pekee kwa waandikishaji ambao ndio waliohusika kwa namna moja ama nyingine katika kuwaandikisha wananchi wote waliojitokeza tangu siku ya kwanza hadi siku ya jana uandikishaji ulipokamilika. Lakini kipekee sana nipende kuwashukuru sana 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 wananchi wote wa Kasulu mjini kwa namna ambavyo walisukumwa, walipata msukumo mkubwa na kuamua kujiandikisha ili kutimiza haki yao kikatiba. Ninachoweza kuzungumzia kama msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya mji Kasulu ni kwamba zoezi la uandikishaji kimsingi limekwenda vizuri. Ni zoezi ambalo limefanywa ama limefanyika katika hali ya amani, upendo na utulivu wa hali ya juu. Hakukuwa na changamoto zozote ambazo zilijitokeza kwa namna moja ama nyingine, na kama kulikuwepo na changamoto ndogo za kibinadamu, basi tuliongozwa na 4R katika kuhakikisha kwamba tunajadili, tunazungumza, lakini na kuendelea na zoezi. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto kubwa yoyote, na hata changamoto ndogo pia hazikuchukua nafasi. Kwa hiyo kipekee zoezi letu limekwenda vizuri tangu tarehe 11 Oktoba tulivyoanza hadi tulivyohitimisha tarehe 20 Oktoba. Na hali ya uandikishaji kimsingi tunamshukuru Mungu kwa sababu halmashauri ya mji Kasulu imeandikisha na kwa mafanikio makubwa, kwa sababu lengo limetimia, katika maana kwamba tumeandikisha zaidi ya 100%. Kwa hii ni ishara kwamba wananchi wa Kasulu mjini wamehamasika katika kutambua haki zao na umuhimu wa kuchagua viongozi ambao wanawataka. Hivyo ni matarajio ya halmashauri ya mji Kasulu pia kuona kwamba kama walivyojiandikisha kwa wingi wao, basi tunaendelea kuwaambia wananchi wote wa Kasulu, naendelea kuambia kwamba zoezi bado linaendelea. Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza, sababu kujiandikisha ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya mwisho ni kwenda sasa kwenye kituo kwa ajili ya kumchagua kiongozi ambaye anatakiwa. Kama ambavyo tumeendelea kusisitiza na serikali imeendelea kusisitiza kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wanapomchagua kiongozi mzuri ambaye anatakiwa kuwatumikia, lazima watambue kwamba wanachagua sauti ya kuwasemea. Kwa ni matarajio yangu kama msimamizi wa uchaguzi kuona kwamba wananchi hawa wa Kasulu ambao wamehamasika kwa wingi wao huu, Basi waende wakafanye maamuzi sahihi siku ya tarehe 27 wanapokwenda kuchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa wanaoishi, lakini wanapokwenda kuchagua wajumbe wa kamati ya mtaa. Kwa hiyo kifupi naweza nikasema zoezi limefanikiwa, na sisi kama halmashauri tuna kila sababu ya kupongezana.
Ndio, zoezi limekamilika na wananchi tayari wamejiandikisha. Sasa mwananchi atatambuaje kwamba nina sifa sasa za kuchagua? Majina ni yatabandikwa au itakuwaje?
Swali zuri. Sasa hivi hatua ya kwanza kama nilivyosema tumekamilisha uandikishaji. Hatua sasa tunayokwenda nayo hivi punde, kwa maana ya kwamba tarehe kwa mujibu wa maelekezo na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024 ni kwamba baada ya kukamilika kwa zoezi la uandikishaji tarehe 20, tarehe 21 ni siku ambayo sasa mimi kama msimamizi wa uchaguzi kupitia wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata na mitaa tunakwenda kubandika orodha ambayo tulioiandika. Kwa hiyo tunakwenda kubandika katika kila kituo, ambapo orodha hii itakwenda itaishi ndani ya kituo kile kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo kila mtu atapata nafasi ya kuendelea kuthibitisha uwepo wake katika kama alivyojiandikisha, kama jina lake lipo, na kama kutakuwa na changamoto mbili tatu za majina kukosewa na vitu vingine, huu ndio wakati wa kufanya marekebisho. Kwa hiyo tuna muda wa siku 7 wa kufanya marekebisho. Tunakwenda kubandika hivi punde.
Kwa mfano siku ya uchaguzi imefika, nilijiandikisha kituo A, lakini sasa siku ya uchaguzi ikanikuta niko kituo B. Bado nitakuwa na sifa za kuchagua kiongozi katika lile eneo nililopo au natakiwa kurudi kwenye kile kituo nilichojiandikisha?
Kimsingi kama ulijiandikisha kituo A, utapaswa kujiandikisha kupiga kura kituo A, na kama ulijiandikisha kituo B utapaswa kupiga kura kituo B. Utakapokuwa kituo B na ulijiandikisha kituo A, utakuwa umepoteza sifa za kupiga kura kwenye kituo B, lakini bado utakuwa una sifa za kwenda kituo A na kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye unamtaka. Na ndio maana tulisisitiza tangu hapo awali kwamba kila mwananchi ajiandikishe kwenye mtaa anaoishi, asijiandikishe kwenye mtaa asioishi.
Ukomo wa viongozi wa serikali za mitaa ilikuwa ni tarehe 19. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunavyozungumza hatuna wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wananchi nani anasimamia hiyo mitaa baada ya wenye viti sasa ukomo wao kuwa umekwisha?
Asante. Kama ambavyo tunajua mfumo wetu ulivyo ni kwamba tunao watendaji wa kata, lakini tunao watendaji wa mitaa. Na hawa watendaji wa mitaa ni huwa wanafanya kazi kwa karibu sana na wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo majukumu kule yanaendelea kutekelezwa na watendaji wa mitaa, lakini na viongozi wengine ndani ya mtaa wanaendelea kutekeleza majukumu yao kama kawaida.